Hii Rigathi ni Wakikuyu, najua ulimi yao ni mzito, ni lekasi, alafu wanapindua wanaweka R. Sasa mjue mimi nikiwa hapa niko nyumbani, and nikiwa hapa nyumbani nasikia vizuri sana kuona watu wetu, mashemeji wetu, makuzo wetu na kila mtu, tukiwa katika safari ya kutafuta uongozi. Sisi tumekuja hapa na Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Eugene kutafuta urafiki na watu wa Maa. Tunataka tutembee pamoja, tutafute serikali pamoja. Na for the first time serikali inakuja ikiundwa, watu ya Maa watakuwa hapo kwa meza tukipanga Kenya. You'll be there in the national conversation. Ile siku watu ya Maa wamekaa nje wanaletewa mabaki, imepitwa na wakati. The time for the Maa community to be a stakeholder and an active participant in the political discourse of our nation is now. Na kwa hivyo watu ya Maa nataka tutembee pamoja. Na viongozi wa Wiper msikuwe na wasiwasi. DCP, Wiper, DAPK, we are one family. Sisi ni kitu kimoja. Tutaketi, sisi ni wazee, tupangane. Bora tupange vizuri, tuchukue kiti kutoka rais, governor, senator, women rep, MP mpaka MCA. Ikuwe katika muungano wetu. So hiyo mambo nani atachukua, hiyo ni mambo tutaongea ni ya nyumbani na tukubaliane. And there is no problem. And mambo itakuwa sawa. Mimi niseme watu ya Maa, hii serikali tunaunda inajua shida zenu. Wizi ya mashamba ya Wamaa pale Narok na hapa Kajiado na Ruto ni kitu ambaye haijafanyika tangu tupate uhuru. Huyu Ruto anatembea na PS anaitwa Korir usiku na gari wakiwa wawili kutafuta mashamba ya Wamasai ile ambayo iko haina mtu, alafu wananyakua wanachukua title deed. Pale Ongata Rongai, Ruto alikuwa amepanga kuiba shamba ya PCA apatie kijana yake ajenge private stadium, ingine ajenge manyumba. Tukamwambia haiwezekani. Pale Kibiko, si ndio? Shamba 1300 acres ya Keekonyokie amechukua, ameiba hiyo shamba. Yeye amegawa 200 acres, hiyo Kasongo amechukua. 100 acres Felix Kosgei, 100 acres huyu kijana anaitwa Nixon Korir. Ingine amegawa eka moja moja, amepatia watu ya kwake kutoka Uasin Gishu na Nandi. Lakini vijana pale wamekatalia pale. Nataka kuambia vijana ya Maa, nyinyi ni shujaa. Shamba yenu itachukuliwa mkiwa mnafanya kazi gani? Vijana wakae gagari. Na mimi nataka niseme, tumeongea nao viongozi. Wale watu wanauziwa mashamba na watu ya Kasongo, hiyo 1 acre 15 million. Msipoteze pesa yenu. Hiyo pesa mkinunua hiyo mashamba itapotea. Tukiingia the second day in office is to cancel all those titles na kurudisha hiyo shamba kwa watu ya Keekonyokie. Kwa hivyo wewe ukidanganywa na watu ya Kasongo kwa sababu wanasema ati ni injury time, wanajua wanaenda nyumbani. Wanauza kila kitu wapate pesa ya kwenda nayo nyumbani. Wewe ukidanganywa ununue shamba pale Kibiko, ujue pesa yako itapotea hiyo 15 million per acre, because we shall nullify all those title deeds. Now watu wako na impunity, kesi iko Court of Appeal, PS inatoa titles usiku wakiwa na Kasongo. Na huyu Kasongo sijui analala saa ngapi. Usiku ni kusunguka kila pahali usiku akitafuta mashamba ya Wamaa. Hiyo driver ndio PS ndio kuendesha gari. Hakuna hata askari. Wanazunguka na map wakiwa na torch wakitafuta mashamba ya Wamasai. Nyinyi Wamasai, huyu mtu akirudi nyinyi kwisha. Mashamba yenu itaenda yote. Mnaweza kubali arudi? This man has such appetite for Masai land. Pale Narok amechukua mpaka ya jamii yake ya Kipsigis. 6,000 acres anataka kuweka factory ya miwa. Amepiga risasi watu yao ya Kipsigis 7. So hii kupiga risasi si ati ni sisi.
Anapiga mpaka watu yake ya Kipsigis akitafuta mashamba. Sasa hii mashamba hata hii mtu anataka kupeleka wapi? Ile ya Murumbi alichukua pesa yote ya AFC ilienda kunyakua hiyo shamba. Hii mashamba yote anataka peleke wapi? Mtu mmoja pale Ndabibi 5000 acres ya IDPs amechukua. Hapa karibu na Ruiru iko 400 acres amechukua. Shamba ya the late Arthur Magogo amenyang'anya bibi yake na ni mjane 85 acres. Mjane amechukua huyu Kasongo. Sasa nyinyi watu ya sisi unajua pale kwetu hatuna shida mingi kwa sababu shamba yetu ni kidogo. Sasa hata akichukua tutang'ang'ana naye hapo. Kama mimi yangu ni eka 3, sasa akija pale atakuta mimi napanga. Si ndio? Mtakubali hii mashamba yenu iende? Dawa ya kukinga hii mashamba iende ni Jumatatu kesho. Vijana ya Gen Z mpo? Tafadhali mchukue kura kesho. Our young people, the Gen Z, I want to appeal to you. The time for you to save this country is tomorrow, going forward. The tool of change is the voting card. We want to ask our young people across the country, they have done a wonderful job so far calling Kasongo out, informing the people of Kenya of the ills that bedevil our country. But the real transformation of our country, the exit of Kasongo from State House and the installation of a people's government will be done on the ballot box. And you cannot be a participant without the tool of change. And the tool of change is the voter's card. So vijana, tunaomba nyinyi tafadhali, nyinyi ndio tegemeo la Kenya. All of us are looking upon you to save our country. As we are there to call out Ruto, to say what is wrong, to guide on what should happen, but the real transformation of our country will be done by the Gen Zs through the vote. Please, our children, don't let us down. You have made us proud so far by your courage and determination to correct the ills that bedevil our country. But you must go a step forward, a step further by registering as voters. Let me take this opportunity to talk to the middle class. The middle class in this country, for the longest, have been bystanders in the electoral process. The professionals, the bank managers, the lawyers, everybody, they stay at home and wait for other Kenyans to go and vote. They go to play golf, they watch TV, they read novels, they just are just looking. But when things go wrong in this country, like it has happened today, they are the greatest victim. Ruto has destroyed our middle class. The payslip holders have been ruined completely. Businesses are not moving. Pending bills have not been paid. The middle class is destroyed. They are just crying at home. And when you destroy the middle class, you destroy the Kenya's economy because they are the drivers of our economy. I want to make a passionate appeal to our professionals, the payslip holders, the middle class, the bourgeois, that you cannot stay at home and wait for the rest of Kenyans to bring meaningful change. You must be part of this transformation. Because when things go well, when there is good governance, you are the greatest beneficiaries because you are the drivers of our economy. When things go south like they have gone, the middle class is incapacitated. I want to talk to the middle class today and tell them, just like we have asked the Gen Zs, the middle class must lead by example. They must go and register as voters and turn out to vote on the voting day. And if they don't, they should not sit by and cry that things are not working in this country. Nikimalizia, mimi niseme hapa Kitengela, nilikuja hapa na Kasongo nikimtafutia kura.